Kwanza niwashukuru kwa kufika. Leo ni siku ya kwanza ya DAWASA iko site kwa mwaka mpya huu wa fedha, mwaka mpya huu 2022. Mradi huu ni mradi wa Chalinze awamu ya tatu. Huu mradi ulipata pesa kutoka ufadhili wa Exim Bank ya India na kimsingi ulipaswa huo umekamilika 2017. Kwa sababu ya changamoto za mkandarasi aliyekuwepo tukamfukuza. Kwa mwaka 2019 tukapata mkandarasi, tukawa mchakato kupata mkandarasi mwingine, na bahati nzuri bwana akapatikana 2020. Sasa kazi ni kubwa, ni mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 100 ambayo sana dola za Kimarekani milioni 45. Ni mradi mkubwa kwa sababu ni mradi wa mfano. Mradi wa kwanza ambao unahudumia vijiji kama 67 na vyote vinaunganishwa na mtandao wa maji kutoka mto Wami. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na umehusisha bomba kilomita 1024 za usambazaji, pia umehusisha bomba kilomita 24 za kusafirisha maji, umehusisha matanki 18 na pia umehusisha vioski 357. Lengo la vioski ni kwamba tunawasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kulipia maji kwa mita. Kwa hiyo baada ya kumwondoa mkandarasi aliyepita, kimsingi amesababisha hasara kubwa na amechelewesha mradi, na tumemuondoa. Sasa tukampata huyu bwana ni mzuri, amefanya mradi mkubwa wa ule Tabora, Nzega, Shinyanga, na wazuri, amejitahidi na mpaka sasa hivi wako zaidi ya 90% ya kazi. Kwa hiyo tumeomba, tumewaelekeza kwamba mradi ukamilike mwezi Machi. Kabla tujaingia bungeni mwezi wa 4 mwakani, huo umekamilika, kwa sababu kimsingi mradi umechelewa. Ni mradi ambao unategemea pesa za mkopo za masharti nafuu kutoka Exim Bank ya India. Kwa hiyo hela zipo, sasa kwa nini tunachelewa? Kwa hiyo nimeelekeza mkandarasi ahakikishe kwamba mwezi Machi mradi unakamilika. Changamoto zake ambazo amezieleza kwangu tutazifanyia kazi, na tunao wizara tutazifikisha wizarani zile ambazo zinaenda wizarani, na hii ni kama masuala ya wizara ya fedha, masuala ya GN, tunaenda vizuri, nadhani atapata muda si mrefu. Kwa kimsingi tunamtaka isizidi mwezi Machi, na ikifika mwezi Juni basi hata ile muda wa uangalizi huo umekamilika, ili sasa mradi wananchi wapate sasa huduma, kwa sababu kimsingi unahudumia watu wengi. Mradi ukamilika utasaidia sana DAWASA sasa kupeleka maji maeneo ya Manga mkoa wa Tanga. Kwa hiyo korido nzima kuanzia Mto Wami mpaka Manga watakuwa wamepata maji, lakini baada ya Mto Wami kuja Msata watapata maji, na Msata kwenda Bagamoyo hapa katikati hapa watapata maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia Manga mkoani Tanga mpaka Wami yenyewe Msata mpaka Rugoba na kurudi Bagamoyo tutakuwa tumekamilisha circuit. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunakusudia walau ifike mwezi wa 12 mwakani tuwe 98% au 99% ya usambazaji, maana yake ni hiyo kwamba tutakuwa wamekwisha kuhamisha mradi ile kimkakati. Kazi pekee ambayo itabaki ambayo ni kazi ndogo ni usambazaji wa mtaani ambao kimsingi tunafanya wenyewe kutumia force account. Kwa hiyo kimsingi ni muombe sasa kandarasi, excuse hamna, tumechelewa. Kwa hiyo mwezi Machi mheshimiwa, tumalize ili wananchi waanze kupata faida za mradi. Sasa
Lakini pia tunataka kufahamu katika miradi yenu ambayo mnafanya, mmesema mnataraji labda kufikia 98%. Ni maeneo gani ambayo bado hayajapata maji ambayo ndio mnakwenda kutia nguvu zaidi ili waweze kupata maji na kufikia 100%?
kwanza nikushukuru umeungana mimi leo siku ya kwanza. Tuna ziara siku 14 kupita maeneo yote. Kesho tutakuwa na mradi wa Changanyikeni mpaka Bagamoyo. Maeneo ya Bagamoyo, Changanyikeni, Mivumoni, Mabwepande mpaka Bagamoyo wenyewe, eneo la katikati pale na shida kubwa ya maji. Na kimsingi pale kwa mkandarasi ambaye anakamilisha mwezi wa 6. Na kesho tutamuona. Yule bwana ana kilomita 1400 kulingana na mkataba wake. Ana matanki makubwa mawili, lakini pia ana kazi ya kuunganisha wateja kisiwa chini ya 60,000. Kwa hiyo ile kazi yenyewe imeshafika mbali sana, ilikuwa zaidi ya 90%, 92. Kwa hiyo na hiyo unapaswa amalize mwezi wa 6. Kwa hiyo ikamilika, maana yake kuanzia Changanyikeni mpaka Bagamoyo watakuwa wameshapata mtandao. Kwa kazi ndio baki ni kuunganisha. Kazi ya tatu ambayo tutaiona ndani ya wiki hii ni kazi ya Kigamboni. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, Ametoa pesa tayari bilioni kama 21.3 kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi wa Kigamboni, na huu kimsingi unatakiwa kukamilika mwezi wa 4 kulingana na mkataba uliopo, na imekwisha kuanza. Tutauona nadhani siku ya Ijumaa au Jumamosi. Kazi ambayo itakuwa imesalia mwisho ni Dar es Salaam ya Kusini, kuanzia airport mpaka Kitunda, Mwanagati, Madare, no, mpaka kule nani kule sisi washabiki wa mpira kule kwa Azam kule. Kwa hiyo na kazi iko kwenye mchakato wa manunuzi, lakini tunatarajia haitazidi mwezi Machi atakuwa ameshapatikana mkandarasi na atakuwa amekwisha kuanza. Na kazi ya mwisho ni huduma za maji nje ya mtandao rasmi, off grid, ambao tayari umeshapata mkandarasi na yuko site. Kwa hiyo kimsingi nadhani by December tutakuwa tuko mbali sana, kwa sababu kazi nyingi ziko kwenye hatua za kukamilishwa, sio kama zinaanza, zinakamilishwa.
Na watu wa kaskazini wanatarajia lini kupata maji?
Kaskazini
Huku wapi? Gongo la Mboto, Kitunda, ni lini hasa?
ninakaa Kitunda kwa mimi pia ni mwathirika.
Ni mnataraji lini kupata?
Tunataraji nadhani sio zaidi ya miezi 6, kwa sababu si kazi ya kutengeneza source, ni kazi ya kusambaza. Kwa hiyo sio zaidi ya miezi 6. Ndio maana tunasema by December tutakuwa kwenye hatua nzuri sana. Kwa watu wa Kitunda na wao nadhani by December kama tutakuwa tumewahi vizuri tutakuwa tuko ndani ya wakati.
Mimi issue yangu inakuja kwenye hivi vioksi ambavyo umezungumza kwa wale umezungumza kwamba watu ambao hawana uwezo wa kulipa, umetengeneza mfumo wa hivi vioksi sasa ili kuweza kupata huduma ya maji. Labda mmeweka mechanism gani ya kuweza kuwezesha kwamba nao wanachangia kulipa?
Tuna utaratibu. DAWASA inafanya kazi chini ya maelekezo ya EWURA. Kioski ni moja kati ya aina ya kutoa huduma. Kwa EWURA huwa wanatoa guidelines kwamba ndio moja shilingi kadhaa, na kimsingi wanaangalia uwezo wa wananchi. Kwa hiyo gharama EWURA watatoa ambao kimsingi iko chini sana kwa ajili ya watu wa maeneo ambayo uwezo wake sio mkubwa sana.
Okay, sawa sawa.
Tumemaliza.